Habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari zenu. My good fans, if you are watching me for the first time, kindly just take a second, subscribe before I proceed here. Subscribe before I do what? Before I proceed. Subscribing will help you to know whether Uncle Simeon has uploaded any video or not. So, and if you've subscribed, make sure you watch and turn on notification bell. Also, don't comment before you watch. Unasikia? Don't comment before you watch. Okay. Dealing with Gaidi need people like Rago from Salem Reality and Eli. Mtu ambayo abembelezi gaidi. Unafika na risasi. Pa, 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 pa. Kesi baadaye na wacha huko. That's the kind of people we need. Kama mimi. Mimi nadhani nitaona mtu anakaa kama chorea. Ama omena mimi ni mtu ambaye nimejua kusoma akili ya mtu. Hata ukuwe umetumwa na chorea. Nitakuread, nitasoma mind yako. Mimi kama mtu kama huyu jamaa, kama huyu Mofa. Benya kuna jeuri. Napiga tu mguu. Ndio ajue kuma kazi si. Alikuwa nadhani akitoa pesa. Unajua, wacha nikwambie, jana watu walikuwa na babaika sana. Mimi siku comment. Watu walikuwa wanababaika sana, wanasema oh, this police wametubetray. Lakini niliona kitu. Mimi nilisema this police officer they will not go, they are not going to betray Jay and the wife plus Miriam and the child. The reason why, kwanza hii kitu ilikuwa kitu ambayo ilikuwa recorded. Na by them they were not aware that they were being recorded. After taking, unajua kijana Mofa anakuwa na dharau ingine na ujeuri ingine mbaya sana. Ajui anaongea na nani. Anatusi wa polisi venye anataka. Unajua alikuwa nadhani hatafikiwa. But niliona huyu polisi mrefu huyu Blackie. That police was really against this guy called Mofa. And bila yeye sidhani kama kazi ingekuwa venye ilikuwa jana. Hata alipiga mtu mmoja risasi hapo. Bila huyo polisi vita zingekuwa venye zilikuwa. Na sidhani kama ni hawa ndio wale polisi walikuwa wanafanya investigation ile siku. Walikuwa tofauti. Mimi nilianza kulia nikasikia ati yule madam, polisi madam anasema mbona wanatupea 5000? Na wanatupea pesa mingi. Nikasema hapa game over. These people are playing Mofa. Now the main reason again why these police they decided to go against Mofa ni moja. Oh. The reason why they decided to go against Mofa ni kitu kimoja. Number one, waliona huyu Mofa ni mtu ambayo anaweza waruka. Na kama Mofa alisema pale vizuri, mimi na warekod. Mkinigeuka nitapeleka hii kitu court. Omera, police, sijui nyinyi unadhani polisi ni rika yenu. Omera, polisi usikuwe rafiki na polisi. Ni mtu ambaye anakuruka in within 0 minute. 0 minute amesha kuruka. Amesha kuruka, hakujui hata kwa dada yake, hata kwa ndugu yake, hata mama yake, baba, hakujui. Kesi ikiiva, huyu hakujui. Hapo ndio utajua who is police. Alafu police ukijigamba uko na pesa sana, anaweza zichukua. Ndio walikuwa wanajaribu kufanya pale. Wanachukua yote, yote. That's part of investigation by the way. Wacha nikwambie. Si mtu anasema, nitakuonga bwana, nitakuonga bwana, nitakuonga. Wewe usikatae, chukua. Akikupea kidogo, mwambie ongeze. Akikupea kidogo tena, mwambie ongeze hata amalize pesa yake. Uf. Unajua gaidi huwezi fanya bila pesa.
Ugaidi unafanya ukiwa na pesa, lakini kama huna pesa utafanya ugaidi aje? Ugaidi huwezi fanya peke yako, lazima umobilize watu. You must mobilize watu ndio ufanye ugaidi, lakini bila hiyo ugaidi utafanya na nani? Ugaidi na mtu mmoja utaweza? Utapigwa kweli kweli. So Mofa alikuwa nadhani polisi wanacheza na yeye. Aligundua hii kitu iko serious wakati alitolewa viatu. Na wakati alianza kuchapwa, wakati risasi ilitolewa ikapigwa juu. Risasi wakati mtu wake mmoja alianguka. Hapo ndiye alianza kujua kumbe hapa mambo ni noma. Mambo ni noma noma. Mimi nilikuwa nafurahia. Natamani hiyo kitu kama hiyo pia ifanyike kule kwa genge. Risasi. Ati na kupiga hesabu ya kukuja na AK-47 na mbili na pistol 6. Hey. Do you know what is AK bwana? Hiyo kitu unaanza, endeni Haiti. Hapa Kenya mtaweza. Endeni Haiti. Hapa Kenya na hiyo ukora hamtaweza ba.